Niwaambie vijana, na hii ninarudia, vijana, hakuna mtu atakupea nafasi, hakuna mtu atakupea nafasi. Ni mambo ya fedhea. Kama naona kijana mwenzangu bado ananitajia ati mtu ni yatima, a billionaire, ati ni yatima. My friend, when mko na mchezo vijana sana. Mheshimiwa Daktari Oburu Odinga ni yatima ya nani? A billionaire.
Ati ni youth.
Then bado unakuja hapo unasema ati ya youth. My friend, focus.
Hawezi.
Focus ndugu zangu bana.
Watu wana
Yaani mtu ako na jirani ya 100 bado unasema kwamba ati ni yatima. My friend, vijana kama tutajipanga aswa, mimi nataka kuzungumza na hivi ndio nazungumza. Vijana kutoka ngome mbili, Western Region na Nyanza, Luo Nyanza. Tusipojipanga jamii mbili, my friend, ninawaambia hatutapata haki yetu kama vijana, tutazidi kuzama.
tunazama.
Kwa sababu gani? Tunasabikia ujinga na ukumbafu hali ya juu. Mtu ambaye kuna 90, 80 something unaniambia ati ni kijana. Nitajie Rift Valley senator ambaye kuna miaka 80.
Oburu Odinga.
Ni twende Rift Valley nitajie senator ambaye kuna 80. My friend, twende Milima Kenya, twende Northeastern, twende pwani la nchi, twende Gusiland. My friend, narudia, vijana kutoka Western, vijana kutoka Luo Nyanza, kama tutajipanga tutapangwa tena another 400 years. Tutapangwa.
Takufa maskini.
Tutapangwa. Tutapangwa kwa sababu tunashabikia ujinga na ukiritimba ya wanasiasa ambao wanajali tumbo zao. Sasa wako ndani ya serikali, ni nini wanafanya kwetu? Hakuna. Yaani ni jambo ya fedha ukiona capacity ya stima ambayo connection, stima ambayo imeunganishwa Luo Nyanza, iko around 30, around 40, hiyo imeenda sana.
Hata si haijafika 20.
Angalia connection ya stima 30%, 40%, na tumekuwa na viongozi wawili. Tumekuwa na Mheshimiwa Prime Minister, tumekuwa na Mheshimiwa Governor wa Migori, tumekuwa na mbunge wa Ugunja sahi. Na connection capacity 30, 40. Then unaniambia wao hatujawahi kuwa kwa serikali. Vijana tujipange kama vijana, kama tunataka uongozi bora. Tuamuke Western, tuamuke Luo Nyanza. Na so far mambo ya uchaguzi 2027, wengine anasema oh sijui Ruto haendi. My friend, mambo inabadilika.
Huyo lazima
Nani alijua kwamba Baraka atasema kwamba anataka uongozi ya Kenya? Kama kuna the best candidate kwa Wakenya ambao kila mkabila anachaguliwa ni huyu mzee. Tuliona wakati alikuwa kwenye mahakama. So wakati unazungumza uko na akili, lakini mwanasiasa amekubebea akili yako. Yeye ndiye anakudecide kwamba uchipiga huku.
Anatumia kama
Wewe uko na akili yako na akili inakaa kama element, haikusaidii. My friend, vijana tuamuke, tujue kwamba ni nini tunatafuta kama vijana. Vijana ya Luo Nyanza, vijana ya Western, jamii kutoka Mirembe. Unaona hii injili ambayo anatembea inahubiri, ndiyo injili ambayo tunahubiri hapa. Wakati imefika tubadilishe system kama vijana. Mambo ya kukunja ngumu kupiga mwenzako juu ya mbunge.
Jinga ya hali ya juu.
Sasa ukikunja ngumu upige mjukuu, ati mjukuu anapinga boss wako. Boss wako hata gari yako huwezi kanyaga, kanyaga utapigwa kibare. Na unakuja ngumi unanipiga Soweto.
jinga.
My friend, kwani ni ujinga gani?
Hata kupati kitu.
Angalieni Central. Central sasa Mheshimiwa President wako Central. Rais anaganja watu tano tano. Akikuja Luo Nyanza so mbili Ruabe.
200, 200.
Klasi yenu ni Ruabe. Mnadungwa Ruabe, mkishadungwa Ruabe, hiyo ndio klasi yenu.
Waende wakule madondo.
Kwa sababu hatujajipanga. Tukijipanga sio mwanasiasa ndiye ana decide. Ni sisi ndio tuna decide kwamba Mheshimiwa Rais ukikuja hapa ni tao unadudunga tenga tano tano. Hii sasa watu wanadungwa tao tano tano wapi? Central. Hapa akikuja Luo Nyanza na Western Ruabe. My friend, tubadilishe siasa yetu kama vijana. Vijana, mimi nataka kuambia kitu moja. Mheshimiwa Sonko Mark Mbuvi. Sonko, hawa wazee ambao tunazungumza waende nyumbani wamefanyia Sonko njama. Ndio maana Sonko leo hii Mheshimiwa Sonko Mbuvi hawezi onea kitu ya governor kwa sababu walikuwa wanahofia Sonko angeenda miaka 10 Nairobi, my friend, angekuwa president ya Kenya.
Na walikuwa wanaogopa kwa sababu Sonko ako na moyo ya kusaidia vijana. Sonko ako na moyo ya kusaidia watu wasiojiweza, but hao buroka. Mtu ako na gari ambayo thamani yake ni 50 million.
Na hata ajui alinunua aje.
Na ina change, ina change.
Hajui ni pesa yako ambayo aliiba kwa ushuru. Mwingine ako na gari ambayo thamani yake ni milioni 70. Mtu anafunga saa ya milioni 10. My friend, then wewe unazungumza hapa bado unasema kiongozi wako.
Anaongea ujinga mbele yangu nikiwa njaa.
Mwingine anafunga belt ya milioni 2, wewe una hata ya 50 bob. Ukitembea bado unashika long hivi.
Na anakucheka na kupea 50 urushe watu mawe.
Eh? Nataka kuambia vijana ya Luo Nyanza, tuache kuamka asubuhi na kusoma gazeti. Tuache kuamka asubuhi kwenda kwenye ofisi ya governor. Ati unang'edhi hapo watu wanangoja governor wadunge pesa ya chai. Mjishike, mfungue kampuni, mudai tenda. Wakikataa furusha. Mwanakandarasi akipewa tenda, vijana kutoka Luo Nyanza, fungueni viwanda, kampuni. Hizo kampuni mkifungua, enda udai tenda. Akikataa, hakuna mkandarasi anafanya kwa kaunti. Lazima mpewe haki yenu. Kama kuna kazi yote inasimama ya kaunti. Kwa sababu tenda yenu inakulwa na governor. Kwa sababu amemjua akili yenu ni so mbili. Akipea so mbili wewe unatulia. Mfungue kampuni, mtafute kazi kama wa Kisii, mtafute kazi kama wa Kikuyu, kama unataka kwenda leo hiyo Ria vijana, hii barabara ya Soweto simejengwa na Ria. Si alikuwa ni kijana? Kwa nini hakupewa Mluya? Kwa nini hakupewa Mjaluo? Si Ria ndiye alipewa? Kwa sababu hamuna kazi na hamuna pesa. Hata tenda ukipewa utaenda kufanya na nini?
Mwenye ako na pesa ndiye anaongezewa pesa.
Mwenye akona pesa ndiye anapewa kwa sababu hujajipanga. So tenda itazunguka kwenye hao wenye wako pesa Ria.
Anaweke deposit kwa.
My friend, tafuteni viwanda ama tena nini kampani, muende mchukue tenda kwa kaunti zenu. Gavana kukwambia nataka kupea 20,000, ambie 20,000 hiyo peleka kwako, nataka tenda ya milioni 1. Akikwambia chukua 100,000, ambie nataka tenda ya milioni 2. Kwa sababu iko 30% ya vijana, 3% hii inaenda wapi kwa vijana? Sport and culture pesa inaenda wapi? Nyanza ndio hakuna activity yoyote Saturday na Sunday ya sport. Rift Valley iko inafanyika, Western iko some part, but Luo Nyanza weekend watu wanakula jawa. Sport iko wapi? Sport iko wapi? Ukienda Rift Valley mambo ya athletics, ukienda athletics jamii ya Rift Valley wameshikilia kwa sababu ndio inaleta pesa mingi. Football inaweza employ wa Kenya zaidi ya milioni na milioni, na kwa sababu viongozi wetu ya Luo Nyanza, wabunge, governors, MCA hawana haja ya kuinua sisi kama jamii mambo ya sport. Gor Mahia inafaa kuwa na academy kule Homa Bay. Mwingine inafaa kuwa na academy kule Siaya County. But tuko na stadium Homa Bay, tuko na stadium kule Siaya, but inalala, haina faida. Kwa sababu gani? Mambo ya county government, mambo ya sport imelala. Saturday changa, Sunday mambo ya kuzunguka kwenye matanga na kupiga siasa. Jinsi Ruto anarudi kukuwa president. Sasa tunafanya kazi gani?
Jinga sana.
My friend, tuamuke. Jambo langu ya mwisho, kuna mama mmoja ambaye amejitokeza kusaidia watu wa Mombasa. Madam Monje ni madam ambaye amejitolea, amejivolunteer kama Mike Mbuvi Sonko.
Kubanja hapo.
Mambo ambayo tunataka kuzungumza, ukiona kiongozi amejitokeza kusaidia vijana, huyu ni kiongozi ambaye anataka maendeleo kwa vijana. Mike Mbuvi Sonko alianza jinsi Madam Monje imeanza kule Mombasani, kusomesha vijana ama watoto zaidi ya 800 na kuwalisha na kuwanunulia vitabu, sio jambo rahisi kama kiongozi ambaye hajachaguliwa kama Madam Monje. So tunataka viongozi ambao wanajitolea. Tunataka Mike Mbuvi Sonko, kwa sababu huyu Madam Monje ni rafiki yako. Mjitokeze tukomboe sisi kama wana Nairobi. Mjitokeze tukomboe watu wa Pwani, kwa sababu msipojitokeza kama nyinyi viongozi kama Mike Mbuvi Sonko, hatutasaidika. Angalia mambo ya Conjestina. Conjestina viongozi wa Luo Nyanza walimudamp na alikuwa mwanandoni bora. Mike Sonko from Ukambani akachukua Conjestina akamtibu. Leo hii Conjestina ni ako hali sawa, kwa sababu Mike Mbuvi Sonko.
Naam, Kimani Mbugua.
Kimani Mbugua the same same Mike Mbuvi Sonko. Kwani hao wengine pesa wanasunda wapi? Na Sonko huyu mmoja ndiye anasemekana Sonko ni mbaya, Sonko sijui anafanya nini. Tutakwama na Mike Mbuvi Sonko na Madam Monje kule Mombasa. Watu wa Mombasa msimame na Madam Monje kwa sababu ndio women rep ambaye atakuja kuwasaidia 2027. Mkidanganywa sisi tunalia. Madamu yetu Passaris anakula rumba Qatar, Senator anatweng Dubai, Governor New York, Rais Ni jamaa ya kipindi. So Nairobi tuko tu hiyo kibela kwa kiobela bela. Mombasa mshikilie Madam Imonje ndio kiongozi ambaye atawasaidia. Asante sana, Mungu awabariki.